Shida linaangukia wapi?
The problem is where that did fail.
Shida sio shetani, shida sio mapepo.
The problem is not the devil. The problem is not devils.
Unajua watu wa Mungu wamejaa kukemea mapepo kila wakati.
You know, people of God are filled with the rebuking devils.
Kila wakati shindwa shetani, kila wakati shindwa shetani.
Every time I rebuke you, devil. I rebuke you, devil.
Hakuna mahali kwenye maandiko Yesu Kristo, hakuna mahali kwenye maandiko Yesu Kristo aliwaambia wanafunzi shetani ana nguvu hapa,
There is nowhere in the scriptures, Jesus Christ, there is nowhere in the scriptures, Jesus Christ, he told disciples that Satan has power here.
kwamba mmeshindwa kwa sababu ya shetani, mmeanguka kwa sababu ya shetani, mmekwama kwa sababu ya shetani, mnazama kwenye ziwa la maji kwa sababu ya shetani.
That you have failed because of devil. You fail because of Satan. You stuck because of Satan. You're sinking on the lake because of Satan.
Hajawahi Yesu kusema hivyo.
Jesus have never spoken that.
Kila mahali waliposhindwa, Yesu aliwauliza, imani yako iko wapi?
Everywhere when they failed, Jesus asked them, where is your faith?
Haleluya!
Amen.
Hallelujah.
Hakusema shetani,
He did not say, Satan,
imani yako iko.
where is your faith?
Na ndio maana imani haikai mkononi, imani inakaa moyoni.
That's why faith is not staying in the hand. Faith stays in the heart.
Amen.
Kwa lugha nyepesi, maisha yako yote yanahusiana na moyo wako.
In a very simple language, your whole life it involves your heart.